Hello wanangu nguvu, wanangu badi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi ise singekuwa nimefika 26,000 subscribers, kitu ambacho najivunia kabisa. Alafu naona kabisa na familia nzuri ambayo inanipenda kiukweli. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, leo ninaoma sana, leo kwa kweli naoma sana, lakini bado unajua kazi lazima tuifanye. Na ndivyo sitakuwa nikiposti sana because mama amenikaba kwa kweli. Anyway, okay, leo nimekuja kuwaletea kitu fulani ambacho hatari sana. Kuna watu wanataka kuset the standards high mazee. Nikizungumzia hivi ni Trevor na mpenzi wake kama ni Eve Mungai. Eve Mungai kuna kitu ambacho aliposti pale Insta story zake akimtag Director Trevor akimwambia hello, alafu kuna ndege ilikuwa inapaa juu angani, unanielewa? Kwa nini aliposti kitu hadi ndege inapaa angani, unanielewa? Aliposti akionyesha kuwa yeye mwenyewe anahitaji birthday yake, yani not even birthday, baby, what I can call it, baby reveal yake ikue hivyo yani, unaelewa? Alafu akakuja akaweka video nyingine ambayo ndege inapaa angani, alafu akaweka video nyingine ambayo ndege inapaa angani, unanielewa? Ndege inapaa angani alafu inafanya nini? Inafanya gender reveal. Alafu akatag tena Director Trevor akisema kama sio hivi mimi sitaki. Inamaanisha kuwa yani yeye mwenyewe kama sio hivyo hataki mimba, sijui, lakini naelewa. Sasa inaeleza mambo mengi sana kwa kweli, because kuna wakati fulani ambapo alionekana Komarock Modern Hospital, sehemu ambayo watu wengi sana wanaijua kama sehemu ya wanawake wengi sana ma celebrities wanajifungulia na watu wengi sana ambao wanapenda because inapeana good service, unaelewa? So na kuna time ambayo aliweka akasema look, unaelewa? Director Trevor aliweka akasema angalia wakiwa huko. So watu wengi labda wameanza kusema Eve Mungai ana mimba ama inakuwaje? Because unajua watu wakiona vitu kama hivyo na bado walikuwa wana feel like kwa kweli mambo ni mengi, mambo ndo hivyo sana, wanaona kabisa ni kama ashatiwa mimba, unaelewa? Anyway, wewe unazungumziaje kuhusu hili? Because pia tunahitaji pia maoni yako angalau tuone inakuwaje. Dondosha comment hapa chini, alafu zidi kuniombea bwana nipone homa angalau nifanye kazi fulani amazing zaidi. Bye bye till next time.